Ninakuja hapa siku ya leo, nimepanda madhabahu. Haya ni mambo ambayo Mungu amenidai kwa muda mrefu niyasambaratishe, sana sana kwa wachungaji, lakini leo nitamwambia nyinyi kupitia video, kwa sababu wachungaji ni vichwa vigumu na watu sikia. Kama vile walivyodharau manabii wa zamani, wanadharau ujumbe wa Mungu wa sasa pia. Kwa hiyo tuwe angalisho sana ndugu zangu. Tumebaki wachache ambao wanahubiri ukweli, ambao hawaogopi. Tumebaki ni wachache sana. Kwa hiyo tuwe makini, tuko kwenye siku za mwisho. Hii ni ujumbe ambao Mungu amenipa mara nyingi, kwamba mwana kondoo anakuja, tujiweke kwenye mstari. Mafundisho haya ambayo nitamfundisha, muelewe kwamba yanahusika sana na uamsho. Ni uamsho wa kanisa. Yesu yuko mlangoni. Yesu yuko mlangoni. Sio mchezo, sio mitani au sio mizaa. Bwana Yesu Kristo yuko mlangoni. Nyinyi ambao mnaoneka masiala ya kwamba mambo haya yamesemwa tangu zamani, ndiyo, lakini zamani yetu sisi wanadamu sio zamani ya Mungu. Kwa hiyo muelewe ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Na hivi ndio, yaani amekuwa mlangoni kwenyewe kwenyewe. Kwa hiyo Bwana aturehemu sana. Kwa nyinyi ambao mtashikilia ujumbe huyu, Mungu amubariki. Ila nitaanza, nimetenga ujumbe huyu, nimeutenga mara mbili. Ujumbe wa kwanza unahusika na vya nje. Vya nje, yani mipambo, unavyojipambia wewe, kujistiri. Sana sana hii itahusika na wanawake. Ujumbe wa kwanza juu ya wanawake, kitu ambacho Mungu afurahii, Mungu anachukia. Wanawake, nywele zenu. Yaani hamwezi mkaishi bila kuvaa vinywele vya ubandia. Hamwezi mkaishi, hamwezi mkwenda kanisani. Na cha kushangaza, mchungaji wako mambo hii akuambii ya kwamba ni dhambi. Mara nyingi utakuta tena ni mama mchungaji ndo anavaa uchafu kama huyo. Kwa hiyo Mungu aturehemu sana. Nywele, kichwa cha mwanamke akistahili hata kusukwa, lakini nyinyi mnasukwa. Nyinyi mnasukwa, yani mnaona nywele zenu ni zenu tu. Mnabadili rangi. Mimi hapa nilipo nimefanya hayo yote. Kama kusukwa nywele nimesukwa. Kama kutogwa nimetogwa. Masikio yangu haya hapa. Lakini ni mambo ambayo Mungu amenipitisha nipate kujua wokovu wa kweli na nipate kumuogopa. Lakini wengi wenu mnajiita Wakristo, na cha kushangaza ndiyo kanisa imewekwa na Mungu kwa wale ambao waliopotea. Hiyo ni kweli. Lakini kuna utofauti wakati ambapo mwanamke huko kwenye kwaya, wewe sio tena wa nje, wewe umekuwa wa ndani. Na kama Paulo alivyoandika katika Wakorinto 5, je, sio Mungu ambaye atawahukumu wale walio nje? Lakini sisi tutawahukumu wale walio ndani. Alafu tena akasema, ondoweni mdhaifu katikati yenu, ondoweni mchafu. Lakini unakuta kwaya mzima vimanywele feki, nywele sio zao, mara nyingi ni nywele za watu. Nywele hizi maperike ni nywele za watu, lakini wewe unazivaa na unajisikia fieri, unaona unapendeza. Haujui kama mtu huyo alikuwa ni mzinzi, haujui kama mtu huyo alikuwa ni kahaba, lakini wewe nywele zake unazivaa. Na ndio maana wengi wenu wanaanguka na mapepo. Maisha yenu yaendelei, mnavaa dhambi mtupu. Kesho mnafika na mnalia mkanisa, mnalia mkanisa. Wapi? Mungu amrehemu sana. Juu ya mivalio na mipambio nimegusia pia mahereni, masheni, manini. Haya yote hayamfurahishi Mungu. Haya yote hayamfurahishi Mungu. Nitampa vipande ambavyo vitamsaidia. Mtasoma Petro wa kwanza sura 3 mstari wake wa 3, pia mtasoma Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wake wa 9 shuka. Jua kujipambia tena mwanamke suruali. Wanawake mshapenda masuruali sana. Sijui kama tatizo ni wazazi au tatizo ni wachungaji, lakini nitalaumu wachungaji.
Kwa sababu wazazi nao pia wanajifunza kwa wachungaji, wanajifunza kwa walimu wa kanisa. Ni hasara kubwa mwalimu wa kanisa, mchungaji, unashindwa kuhubiri, kukaripia watumishi wa Mungu juu ya kuvaa masuruali. Unakuta kwaya inavaa masuruali na inaimba, na nyinyi mnapiga makofi. Mna hasara kubwa sana. Kwa hiyo mchunguze sana mivalio ya wanadamu kwenye makanisa. Biblia inaandika mwanamke aweza akachangia nguo na mwanaume. Sio eti sheria imeharibika, hapana, sheria kingali pale pale. Yesu hakuharibu sheria, amekamilisha. Amekamilisha yote. Kwa hiyo wanawake, muache kuvaa masuruali. Mnamshirikisha Mungu, na kitu ambacho mwe mnaelewa ni hiki. Naweza nikasema mambo yote haya, lakini mwe mnajiuliza sasa. Yesu anafika leo anakuta na luperike. Utafanya nini ndugu yangu? Wazo lako la kwanza hivi kabisa utajua ya kwamba moyo wako utakuwa uko confident ya kwamba wewe nawe utaenda na Yesu na maperike vyako. Au wewe unajiweka wakati wa Yesu. Wakati wa Yesu alikuwa akihubiri injili hapa duniani, wewe na ungekuwa unatembea na Yesu na vimasuruali vyako? Hapana, angekwambia badilisha. Unajaibisha mwenyewe. Hauna utu, hauna aibu. Mama mzima unavaa suruali mkanisa. Unafundisha nini? Unaonyesha mwili. Hauna aibu. Kwa hiyo Mungu amhurumie. Mungu atuhurumie sisi wote. Muombe msamaha, muungame jambo hilo. Tafadhali mubadilishe mivalio kama hayo. Ni mivalio ya ujinga, ya ubatili na tena ni ya dhambi. Mipambio nyingine, makeup. Makeup. Unakuta mtu anafana amevaa vumbi kusura. Mtu anaamka, kanisa inaanza saa 9, mtu anaamka saa 5 kujipambia ma makeup, ma makeup, ma makeup. Macho sio yake tena, midomo sio yake, yani kila kitu sio chake tena. Yani fake tu. Anapovivua ni mtu tofauti. Lakini hivi hamna aibu. Hamna aibu. Cha kushangaza watumishi wa Mungu, mambo haya kabisa hamjafunuliwa hayo, au mambo haya hamkufundishwa hayo. Ninaelewa watumishi wengi au wachungaji wengi wanajivunia teolojia. Teolojia haifundishi mambo kama haya, kwa sababu wana teolojia si waombaji. Si waombaji. Maombi ndiyo silaha. Ndio silaha kila kitu hapa chini ya jua. Ni waombaji ndio ataingia ufalme wa mbingu. Ni wale ambao wanadumu kwenye maombi sana, kwa sababu vita viko hapa kila siku. Shetani atuachilii. Sasa nyinyi mnategemea teolojia, mnashindwa kuomba. Na ndio maana mambo haya mnakosa hata ujasiri wa kuyaongelea. Muwe makini sana. Mhubiri kuhusu makeup, mwanamke hastahili kuvaa makeup. Mwanaume na wewe pia. Wanaume nao washa kuweka poda. Hata aibu. Wanaume mnavaa poda nyinyi nao. Mnajali sana mupendeze kanisa, mupendezee watu, lakini sio kumpendezea Mungu. Sio kumpendezea Mungu. Swala lingine, kunawia. Kunawia, kuna kunawia ya aina nyingi. Kuna kunawia ya mafuta, kuna kunawia ya sabuni. Haya yote ni kunawia, yote ni uchafu kwa Mungu. Mungu ashanituma kwa watu wengi nikawaonye kuhusu jambo hili. Wakati nawekwa kwenye maono, kuna ugonjwa, nimesahau jina ya huyo ugonjwa, lakini kuna ugonjwa wa kuchubuka ngozi. Kuna ugonjwa wa kuchubuka ngozi. Mara yote ile Mungu ananiambia kuhusu mtu nikamuonye kuhusu kunawia. Uwaga anaonyesha ugonjwa huyo. Ugonjwa wa kuchubuka ngozi. Sasa wewe unajichubua ngozi uliopewa na Mungu. Siku hizi imekuwa ni aibu sana. Siku hizi imekuwa ni aibu sana. Familia nyingi zinanawia. Utakuta familia nzima kabisa, watumishi wa Mungu, wa Kristo, familia nzima. Na mafuta haya mimi nimewahi kuyatumia. Kwanza ni mafuta ambayo yanawasha macho. Utamka macho yote ni nyekundu.
Lakini wewe unapaka mafuta kila siku na unaongezea dozi ya mafuta. Sio weupe wako uliopewa na Mungu, unamtukana Mungu. Ndugu yangu, geuka, achana na ujinga wa dunia. Huyu ni ubatili, hautakufikisha fasi yote ile isipokuwa jehanamu. Neema ndiyo ni tofauti kwa kila mtu, lakini ndugu yangu, Yesu anaporudi leo, hautaingia ufalme wa mbingu na ngozi ya kunawia. Na ngozi ya kunawia hautaingia ufalme wa mbingu. Haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi unaombea wagonjwa sana, haijalishi wewe unahubiri, haijalishi wewe yani uwe una kipawa cha aina gani, haijalishi, wewe ni kilalo tu. Neema labda ya Mungu iwe juu yako, upate nafasi na fursa siku ya mwisho yako hapa ulimwengu, wewe uungame mambo haya. Lakini jambo hii nalo pia uliungame. Kama unatumia mafuta haya, ungama, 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 ungama. Tengeneza na Mungu, tupa mafuta haya, nayo pia nenda kukahubiri kwa wengine ya kwamba mafuta haya ni dhambi. Na Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa nitaongelea nayo pia mambo ya ndani. Nitaongelea mambo ya ndani kwenye kanisa Mungu anayofunua, na juu ya uamsho. Bwana anatayarisha jeshi lake, anatayarisha mambo makubwa, lakini tunamzuia Mungu mwenyewe. Tunamzuia Mungu kutokuwa na upendo. Wachungaji, muwe na upendo, mupendane, mfurahie wakati huyu, wakati wanafanikiwa mfurahie, wakati huyu anapata mfurahie. Sisi wote tuna kichwa hicho kimoja, Yesu Kristo. Sisi wote ni wa kanisa hiyo moja, kanisa la Mungu. Kwa hiyo muwe na upendo. Hii ni amri kwa Mungu. Hii ni amri kwa Mungu. Hata Biblia inasema sheria yote imekamilika kwenye sheria moja. Penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Tuwe na upendo. Mungu anatayarisha makubwa. Mungu anatayarisha miujiza ambao watatii sauti ya Mungu hii. Hakika siku hizi za mwisho kutakuwa miujiza nyingi sana ambayo itatendeka na watumishi wa Mungu ambao wako mkweli, ambao wako mwaki na kweli na yeye. Hakika. Jambo la pili, uombaji umepunguza. Maombi sio nyingi tena, umepunguza maombi. Wachungaji wengi wenu hamna nguvu za kiroho, mnajivunia mavyeti tu, mavyeti ya kuhubiri, mavyeti ya kufundisha mkanisa, lakini kweli nguvu za kiroho hamna hata kidogo, hamna hata kidogo. Mushuke, mumuite Mungu, mufunge sana, kwa sababu injili hii nimesema na nitasema tena, ni injili ya wenye nguvu. Hawezi ukapewa huduma usiwe tena mwenye nguvu. Unakuta muumini kwenye kanisa anazidi mchungaji nguvu za kiroho. Muumini anazidi mchungaji nguvu za kiroho. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, haipasi iwe hivyo. Unapopewa huduma na Mungu tayari umetengwa na ulimwengu. Wewe maisha yako ni maombi, maisha yako ni kusoma neno, maisha yako ni kujifunza neno na kunyenyekea kwa Mungu na kusikia ujumbe kwa Mungu. Mungu anaongea nini juu ya kanisa? Mungu anataka nini? Lakini wengi wenu hamjui hata kama Mungu anaongea nini, kwa sababu hamna nguvu. Hamna nguvu, mtajua aje? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, jambo la maana sana juu ya wachungaji. Juu ya wachungaji, tafadhali mjifunze kuhubiri ukweli. Muweke ujasiri, mkahubiri ukweli. Haijalishi ya kwamba watu watamkimbia kwenye makanisa. Kama kipawa hicho umekipata kwa Mungu, hakika kanisa lako halitabaki tupu. Utaendelea tu. Hiki nakwambia ukweli. Mara nyingi Mungu ashanifunulia kitu hiki. Waga anasema siku nitakapoanza kuongelea kuhusu mambo haya, siku ambapo nitaanza kuhubiria mambo haya, wengi watanichukia, lakini nitakapokimbizwa, iwe na aina gani, iwe kiuchawi, iwe kimaneno, iwe kinini, hakika hakuna siku hata huyo hata mmoja anaweza kanishika. Iwe kiuchawi, iwe kiumaneno, Iwe kiusengenyo, hakuna hata siku moja, kwa kuwa ninaongea naye mimi ni Mungu. Kwa hiyo tuwe angalisho sana. Mnashindwa kuhubiri ukweli, mnapotosha watu. Na Yakobo 3:1 nasema kwamba tusiwe walimu wengi, kwa kuwa sisi walimu tutahukumiwa, yani tutahukumiwa na strictness kubwa zaidi kuzidi waumini wa kawaida. Nyinyi ni mwalimu, yani wewe unasimamia kondoo za Bwana, alafu wewe ndio kazi yako ni kuwapotosha. Awaambii kweli, unaogopa kuwaambia kweli. Bwana atuhurumie sana. Na kitu kingine pia, ujumbe huu umufikie. Mnaenda kwenye sherehe, mnacheza manyimbo za kidunia, kesho mnaingia kanisani. Wewe ni mtumishi wa Mungu wewe. Wewe ni Mkristo kabisa. Unaenda kwenye sherehe unaketi na wakahaba, unaketi na wazinzi, unaketi na watu wa aina nyingi, lakini Biblia inaweka wazi. Biblia inaweka wazi. Mungu ametenga watu maalum ambao wamepewa na fursa ya kuketi na watu kama hawa ili wawahubirie Injili. Lakini nyinyi mnaikaa na watu kama hao, hamtawahubiria kitu, hamtawashauria. Wewe na yeye hakuna utofauti hata huyo hata umoja. Cha msingi, Mungu aturehemu sisi wote. Mungu aturehemu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba maombi. Bwana thibitishe ujumbe wake juu ya makanisa yote, juu ya waumini wote, na uamsho wake huje kwa nguvu. Hasikawize. Tuna hamu naye sisi ambayo tunamuomba. Tuna hamu naye. Wewe ambaye unamuomba ndugu yangu, ninajua una hamu naye. Nataka akufunulie, nataka akujaze na Roho wake Mtakatifu. Asante Bwana Yesu Kristo kwa ujumbe wako umefika Bwana. Shetani amepigana usifike. Mara nyingi ilikuwa space inaisha kwenye kamera. Lakini leo Mungu umebariki hata chombo pia, umebariki mdomo, umebariki Bwana hatua hii niliyochukua. Mungu endelea kubariki masikio ambayo umesikia, endelea kujaza nguvu, endelea kujaza uoga na upako ndani yao kwa wote wale ambao Bwana wamesikia. Ona huyu simjui, ule simjui, lakini Mungu neno lako hili linatambua moyo wa kila mtu. Basi Bwana, mimina neno hili ndani ya moyo wa kila mtu, na jina lako liendelee kusifiwa katika jina la Yesu Kristo. Amina.